Hey, what's up? Mambo vipi mfuatiliaji wa The Maga? Tuko hewani, such a beautiful time, muda mwingine mzuri kabisa na jukumu letu bado liko vile vile, halijabadilika. Kubwa zaidi ni kukupasha habari zote ambazo zimefika kwenye meza yetu ya Maga. Inside the Maga kuna nini na stori zote kubwa, si tuko hapa kwa ajili ya kukufikishia tu. Hii ni MCL Digital. My name is Innocent Mashauri. Ziko stori kubwa sana tatu ambazo leo nataka nianze nazo na kukufahamisha zaidi, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na ripoti ambayo imetolewa na shirika la kimataifa la mawasiliano duniani linaitwa ITU. Limetoa ripoti na ripoti inaonyesha kuwa watumiaji wa mtandao wa internet wameongezeka, lakini wanawake wamepungua. Yaani idadi kubwa ya wanawake imezidi kushuka kwa matumizi ya internet, lakini inamaanisha wanaoongezeka zaidi ni wanaume. Ushanipata vizuri?
Ya, nimekupata.
Sasa hiyo ripoti ambayo inatoka Geneva, Swiss, kutoka ITU. Hiyo ndo habari kubwa moja ya kwanza ambayo tumeona kama tuanze nayo kwenye Inside the Maga siku ya leo.
Hivi kwani yule watu wanavyokuwa wanatumia internet hivi inakuwa inaonyesha kwamba huyu ni jinsia gani wanatumia?
You need to go deeper kwenye ile eti.
We need to go deeper.
Basi litafanyiwa udipa zaidi. Kwa sasa naona tuishie hapo.
Sawa sawa.
Sawa, lakini pia tukivuka boda kidogo, Kenya na Uganda zimekubaliana kutumia pamoja kisiwa cha Migingo. Umenipata vizuri? Nataka nikufahamishe tu ni kwamba mwanga hatimaye umeonekana katika mgogoro wa muda mrefu wa kisiwa cha Migingo baada ya Kenya na Tanzania, I mean Kenya na Uganda kutia saini ya makubaliano ya kutumia pamoja kisiwa hicho kwa kushirikiana.
Sawa. Kisiwa.
Fresh kabisa. Umenipata vizuri. Lakini pia kubwa ya mwisho ni kuhusiana na yule mbunge wa CCM ambaye amesema kwamba wahudumu wa ATCL
Mvuto.
hawana mvuto. Sasa sijajua in deep, lakini hii inatoka straight Dodoma. Mbunge wa Kigoma Kusini nchini Tanzania, tiketi ya CCM anaitwa Husna Mwilima, amesema wahudumu wa ndege wanaoajiriwa na shirika la ndege nchini ATCL hawana mvuto kwa wateja. Aliyezungumza leo Alhamisi Novemba 7, 2019 wakati akichangia mapendekezo ya mpango wa taifa wa maendeleo bungeni leo Dodoma. Hiyo ni moja kati ya taarifa nyingine kubwa ambayo ipo katika tatu kali za Inside the Maga leo. So tunaruka fasta kwa ajili ya kutazama habari za entertainment ambazo pia zimejiri kwa siku ya leo Alhamisi ya tarehe 7. Niko na Mr. Jones Jones.
Yes.
Niambie mzee ya kama kawa kama dawa.
Yeah, that's my name, that's my name. Kama kawa Johnson Jozi on air.
Jones Njozi.
Yeah.
Tuambie.
Katika michezo na burudani, tukianza na burudani kwanza, kwenye burudani tunaona gwiji la mziki, so gwiji tuseme mfalme sasa hivi, kwa sababu tunaweza kusema ni mfalme wa mziki katika burudani hapa nchini Tanzania, kijana anayeongoza machachari Afrika Mashariki na Kati, Diamond Platnumz ameweza kuachia kibao kingine kipya au wimbo mwingine mpya unaoenda kwa jina la Baba Lao, na umepick, hauna hata 24 hours, lakini ulivyopokelewa umepokelewa kwa ukubwa ule ambao hata yeye mwenyewe ameshangaa. Ameonekana akiandika kaposti huko na wanafunzi. Diamond ameonekana yuko na wanafunzi nyuma huko wana play ule wimbo wanacheza, afu akaandika kwamba anashukuru mashabiki kwa jinsi, kwa upendo walokopo nao juu yake, na anaona kwamba wimbo umeweza kutoka hauna hata masaa 24, ndo kwanza una masaa 22, lakini umeweza kufika pale alipofika. Yeye mwenyewe haamini kwa kile kilichotokea.
Twenzetu kwenye michezo ni kupitisha kidogo kabla hatujaifahamu ya Samatta kwa ufupi kabisa, lakini hapa nyumbani ligi kuu Tanzania bara bana, Kagera Sugar imeanza vizuri msimu huu. Lakini nahodha wake bana Eric Kiaruzi amesema msimu huu wamejipanga na kama watashindwa kutoa ubingwa basi angalau washike hata nafasi ya pili.
Ya pili
So tuendelee kuwaamini pia Kagera Sugar pamoja na Yanga na Simba na Azam sijui na Mbeya City na nini, lakini pia tuna nafasi nzuri yeah, of course wamepania.
na Simba, lakini inaonekana Kagera wamepania sana. Ambapo Kiaruzi akiwa kama captain wa timu ile ameweza kuongea akasema kwamba yani kwanza wanawashukuru uongozi wa timu, wanawashukuru benchi la ufundi kwa sababu wamekuwa nao karibu na hiyo itawasaidia kufika wanapotaka kufika.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi na wenyewe wamepoteza mechi moja kama Simba walivyofanya.
Na wamecheza 9.
Kwa hiyo yani na wanawania ubingwa na itakuwa kwa mara yao ya kwanza, kwa hiyo wana uchu na ule ubingwa.
Bana bana. Na mpaka sasa wako nafasi ya 10 na, I mean wako nafasi ya 3.
Ya tatu.
Wameshajikusanyia pointi 17 na wamecheza michezo 9.
7.
Bana, vipi kuhusu Samatta?
Kuhusu Samatta, tukienda kwa katika anga za kimataifa, huyo ni striker wa Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania, pamoja na Genk ya Ubelgiji.
Yeah.
Ameweza kuwa ni mtu anaweza kusikika zaidi kwenye vilabu vya Uingereza ikiwemo Newcastle pamoja na West Ham United, ambao ni wanawania kumsajili dirisha dogo la mwezi Januari.
Acha kabisa.
Watu ambao wamemtolea macho baada ya ile mechi ya Liverpool kufanya yake pale, akapiga mgoli pale, naona wakaona kazi ipo hapa.
Bana bwana. Kichwa.
Kwa hiyo na wameweza kumhitaji, na vile vile nadhani ameweka rekodi kwa East Africa, ndo mchezaji wa pili kuifunga Liverpool ndani ya Uingereza kutoka East Africa.
Bana.
Mbwana Samatta, mtoto kutoka Mbagala hapo. Sasa hivi jina linatamba tu huko.
Jina linatamba.
Ukienda Newcastle United unakuta pale watu wanamzungumzia.
Mbwana.
Ukienda West Ham, hiyo yote ni miji ndani ya Uingereza ambapo Mbwana amekuwa gumzo.
Mbwana. Mbwana. Bwana bwana. Okay, asante kwa kuendelea kutufuatilia vizuri kabisa, lakini for this time tunafunga kila kitu.
Yeah.
Bana, endelea kubaki pamoja na sisi kwenye playlist ama kwenye, I mean playlist za habari zote kubwa ambazo tunakufikishia Inside the Maga. Mimi naitwa Innocent Mashauri, nilikuwa na Jones Jones in charge Manyota, lakini for now, yeah, asante kwa kutufuatilia till next time.
Yes up, yes up. Yeah, it's me Jones Njozi.
Subscribe MCL Digital.